Asubuhi na matumaini.
Unajua kuongea ongea sana mwanetu sasa.
We bwana, hebu
Mke wako shetani mjomba.
Sawa, tusiongee sana. Pengine umepata kusikia wanaenda kwa mganga gani?
Amadi.
Kweli kila kitu huja kwa sababu.
Kihangaiko analia kwa uchungu wa mapenzi. Mke wake
We, utakuitia mwizi.
Unaichekesha chekesha nini kama malaya wanapochula hela?
Salamu alaykum.
Sijui nimuitikie. Wa alaikum salam, kaifa?
Salama.
Ulivyokuwa unajikimbiza hapo ungetusalimia saa ngapi?
Hamna, mimi nilikuwa naenda kujisaidia hapo nyuma.
Sasa basi, yale maneno ulioniambia mimi ndo nataka umwambie huyu kakangu naye asikie.
Sawa. Bwana shemeji.
We, koma. Nilikwambiaje habari ya kutuita mashemeji? Sisi tunakujua kwetu. Eti kaka unamjua huyu?
Kwanza ni mabwako. Na ukisikia mabwako ndo haya. Haya, huyo nani Elena sijui ilikuwaje mpaka yeye aende kutembea na huyo jamaa, huyo mtoto sio atazaliwa simigo.
Kakangu, mimi mwenyewe sijui. Maana mtu wenyewe unamuona miguu kama banio. Hana mbele wala nyuma, yupo yupo tu, angalia anavyojitetemesha hapo.
We baba. Haya, imekuwaje wewe madongoloshi yako umeshindwa kuweka kwa wengine ukaweka kwa mdogo wangu Elena?
Basi sawa, nisikilize vizuri. Mimi Situmai niliongea naye. Ameniambia niongee na wewe. Mimi kiukweli nampenda sana dada yako. Na hapa sasa hivi unavyoniona mguu najitafuta tafuta ili mradi nije kwenu kuja kujitambulisha.
Kwenda pafuluka podramani kusayona. Mwenye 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 mwenye. Yaani unaongea unalegeza sauti sijui mwenye mwenye mwenye. Wewe mpumbavu, sikia nikwambie. Umeona? Hakuna familia iliyojichanganya kama yetu. Wewe, sisi tunakupa siku tatu hizi. Tatu.
Siku tatu.
Tatu au ndogo hizi?
Hizo hizo, si mwanaume.
Sawa. Tunakupa siku tatu hizi. Uje pale nyumbani. Uje utupe mwafaka wa ile mimba. Kwa sababu tumechoka sasa.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa kunipa nafasi. Sawa, mimi hizo siku tatu nitaleta hayo majibu. Sawa mashemeji zangu eh.
We, nani shemeji yako?
Bora tuongee wewe. Alafu wewe unajichanganya sana. Nilishakwambia ukome kutuita mashemeji hadi utakapomuoa dada yetu.
Okay. We nani? We, Situmai. Hebu tuondoke hapa. Nisije nikatapika bure. We bwana.
Basi basi.
We bwana. Kweli.
Hapa ningekimbia tu ningeitwa mwizi. Bora nilivyosimama kuwasikiliza, lakini acha nifanye hivyo wanavyotaka wao.
Ndio hivyo shehe wangu, ndoa yangu inapitia changamoto kubwa sana, na mke wangu amedai talaka, na mimi sipo tayari kumwacha, na amesema na kama sitompa talaka basi atajivua. Sasa sijajua hukumu ya hii kujivua imekaaje shehe wangu, ndio maana nimekutafuta ili uweze kunifafanulia kidogo.
Kwanza kabisa pole sana shehe wangu Hafidh. Jambo lingine, jukumu la kuacha au kurejea ni la mwanaume, lakini kama aende kwa kadhi na afuate utaratibu wote.
Ni utaratibu gani huo?
Utaratibu unaotakiwa kufuatwa, kwa kuwa mke wako ameamua kujivua, basi anatakiwa arudishe mahali yote uliyomuolea. Ila kama ukiamua kusamehe, yote heri tu shehe wangu. Ila kitu kingine ni kwamba kwa kuwa yeye ameamua kujivua, basi talaka hiyo haina eda. Kama ataolewa basi mwache tuolewe.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Hivyo basi unahitaji kuwa na wanaume kama sisi mashababu.
Hivyo una akili kweli wewe? Wewe naomba unisikilize vizuri. Iwe mwanzo na mwisho na ukome. Sio unaona ninapita hapo na kuanza kunivutavuta. Koma kijana. Sawa, umeelewa wewe? Umeelewa vizuri? Mshenzi nini wewe?
Wewe binti, umepata wapi ujasiri wa kunipiga mimi kofi? Sasa sikia. Unawachezea wengine lakini sio mimi. Sawa? Sasa ngoja nikuonyeshe. Babu, acha shobo. Wewe ni nani na umepata wapi ujasiri kuingilia mipango ya watu?
Wanaume sisi hatuko hivyo. Na sisi hatushindanagi kabisa na watoto wa kike. Kwa umekosa kabisa wanaume wa kushindana nao mpaka unaanza kukamata watoto wa kike unawabananisha kwenye kona.
Oh. Mimi mwanamke, si ndio? Sasa sikia, kama mimi mwanamke, ngoja nikuonyeshe.
Sasa mna tofauti gani na yule ulikuwa unampiga kibao? Mbona wote mna manyonyo mnafanya hivi?
Ah. Kwa hiyo mimi nanyonyesha, si ndio?
Yeah, kama yule aliondoka hivi yani baridi.
Oh. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kwa nini Madam Lea kaniamini?
Na kwa bahati mbaya, sijui ni kwa sababu ukoo wenu, maana naona una vindevu ndevu hivyo vya ukoo vinakutia sana uchizi. Unajiona ushakuwa bonge la mwanaume sasa. Kwa taarifa yako, wewe sio mwanaume. Wewe una jinsia kama yangu, ila mimi nina roho ya kiume afu una roho ya kike. Wewe mbona mtoto mzuri sana kwangu? Unahitaji nini kwangu? Makeup au wanja? Wewe bado mchumba tu. Tafuta watoto wenzao kucheza nao.
Leo utachimbwa dawa sasa.
Wewe siku nyingine ukiwa unataka kuchezea, naomba ukachezee, kachezee na watoto wenzako huko, sio mimi. Mimi nitakuumiza. Yaani nitakufanya kitu ambacho hukuwahi kufanywa katika dunia hii. Pumbavu mkubwa wewe.
Alijenga nyumba, akanunua mapenzi kwa moyo.
Sasa sikia, kama mimi mwanamke, ngoja nikuonyeshe.
Sasa mna tofauti gani na yule ulikuwa unampiga kibao? Mbona wote mna manyonyo mnafanya hivi?
Vipi? Inavyoonekana aliniweza kabisa. Mbona anakimbia? Anakimbilia nini? Au kaenda kujipanga kivingine?
Kama nilivyokuambia Amina, yaani hapa nilipo ni shaya bananga. Sielewi hata nini nifanye kwa sasa.
Nilikwambia Dami, angalia aina ya marafiki wako.
Amina, huu sio wakati wa kulaumiana. Huu ni wakati wa kukaa chini tushauriane tunafanyaje katika hili.
Okay, sawa, nimekuelewa. Cha kufanya usicheze na hisia zako. Hivyo basi, rudi nyumbani. Si umesema hajazungumza na wewe chochote?
Kiukweli itakuwa ngumu sana kurudi tena, kwa sababu naogopa hata kumtazama sura yake. Sijui nitamwambia nini na sijui hata ananifikiria nini. Unajua ni ngumu sana kujua moyo wa mtu unawaza nini. Kiukweli naogopa sana Amina.
Sasa ondoa hofu, nenda nyumbani. Huenda hicho unachokifikiria huwa hajagundua.
Nitajaribu kufanya hivyo. Lolote litakalojiri basi nitakujulisha.
Farhia. Farhia.
Wewe.
Wewe vipi tena tunastuana?
Kwa mimi ninavyokuita maana yake unisikia au? Eh? Haza zako ndio sasa hivi.
Unajua ukimuita mtu akikunyamazia hataki shobo. Alafu ukimya muda mwingine pia ni jibu tosha. Kwa hiyo ulivyoona nimekunyamazia ungejichenga tu.
Hivi mdogo wangu utabadilika lini? Lini ndio kuja kunielewa mimi kama mimi ni kaka yako? Eh? Na hizo tabia za ajabu ajabu umezitolea wapi? Sina kuuliza.
Yaani kaka, siku ya leo naomba uniache. Tena naomba uniache kabisa. Yaani katika siku ambayo sipo sawa niache, ni leo.
Nikuache? Yaani nawezaje kukuacha kwa mfano? Eh? Kumbuka Mtume amesema kila mmoja ni mchunga na kila mchunga atakuja kuuliza ni kitu gani ambacho amekichunga.
Eti mchunga. Kama unajiona mchungaji mzuri, kwa nini usiwe ukaweka mke wako ndani ukawa unamchunga? Ah, wewe unamchunga mkeo. Mimi nilikwambia na shida kuchungwa. Mimi mwenyewe kujichunga naweza. Kwa hiyo sina haja ya kuchungwa na wewe. Kama unaona unaweza sana kuchunga, tafuta mkeo. Wewe mbona upo bachelor mpaka leo?
Sasa fahari hizo dharau. Wewe kama unataka kukaa na mimi hapa, lazima nikuchunge. Kama unataka kuchunga hapo ondoke huko ukajitegemee.
Ngoja kwanza nione nisikie vizuri. Niondoke kwenye nyumba ya ulisi ambayo tumeachiwa mimi na wewe na wazazi wetu. Labda uondoke wewe, mimi utaniacha humu ndani.
Kumbe hicho tunacholingia, si ndivyo eh?
Kihangaiko aliamka asubuhi.
Tena iwe mwanzo na mwisho leo kuugusa huu mwili. Na ndio maana nilikataa shule hivyo hivyo kwa sababu sitaki kupigwa pigwa. Ukirudia tena nitakufanya kitu hakuna. Hebu nipishe mimi hapo.
Kihangaiko aliamka asubuhi na matumaini, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri nzito. Mapenzi yakageuka kuwa hadithi chungu.
Ni mjomba, mke wako ni shetani. Ka! Mjomba, nilichokiona huko na nilichokisikia, siamini macho yangu.
We Rahma, tuliza akili, shusha pressure, cool down, alafu kisha niambie what did happen.
Yaani mjomba, unakaa na jinamizi nyumbani, haki ya Mungu nakwambia. Yaani mke wako yupo kule anakuchiti na mwanaume mwingine. Kweli mjomba?
Kihangaiko aliamka asubuhi na matumaini, akifanya.
Mjomba, najua ni jinsi gani unavyojisikia, ila kufanyiwa ubaya na mtu mmoja haimaanishi ya kwamba utuchukie sisi sote, haimaanishi ya kwamba utukasirikie.
Emi, katika siku ambazo sijisikii kuongea chochote, kufanya lolote, wala kuzungumza na yeyote, basi ni sahizi. Nimeamini kuwa wanawake ni shetani. Sitaki kuongea na yoyote, sitaki kuongea chochote, wala sitaki kuzungumza chochote. Kwa maana nimegundua wanawake ni shetani. Ni kosa gani mimi hilo lifanya? Kama ni malezi, nimelea katika malezi mazuri sana.
Mimi nakuelewa mjomba, ila jaribu kupunguza hasira, maana siku zote hasira hujengwa na shetani. Sasa kwa nini umruhusu shetani akutawale? Kwa nini uruhusu hicho? Sasa mimi cha kukushauri ili kumwepusha huyo shetani asikutawale kabisa, nenda katie uzu, uswali, ukishamaliza utarudi katika hali yako na hiyo hasira yote itapungua.
Yaani wewe hujui tu. Na hujui kwa sababu ni mtoto mdogo.
Lakini pindi utakapokuwa utajua nini maana ya hichi ninachokizungumza. Kumbuka aliyefanya hivi ni mwanamke kama ulivyokuwa wewe. Amenifanyia mimi mume wake. Huenda na wewe utakuwa hivyo hivyo, kwa sababu na wewe ni mwanamke, utamfanyia mwanaume wako ambaye mimi ni mwanaume mwenzangu. Hivyo basi, nawachukia sana wanawake. Nachukia mahusiano. Siwezi mimi.
Siku zote mjomba, hasira ni hasara. Unapofanya maamuzi kuwa na hasira, yatakuja kukukosti mjomba.
Nimefanya hivyo mara ngapi? Kutoka muda mrefu nafanya hivyo hivyo. Sasa ifike mwisho. Tayari nishanyoosha mikono. Yeye ndo mshindi. Naomba uende. Sitaki kuzungumza hata na wewe. Nenda, sitaki kukuona. Niache nibaki mwenyewe.
Kwa hiyo ndio upumbavu uliamua kufanya. Si ndo manake? Yaani hata kama inakuwaje ndani ya hii nyumba unaendelea kufanya, yaani siwezi hata kuongea. Kweli kabisa unaendelea kufanya mambo hayo humu ndani? Kenny, wewe ni wa kunilipa mimi haya?
Rea, ni lazima ujue kutofautisha kati ya maji na mafuta kabla hajajitenga yenyewe. Sasa, hii ni kazi na mapenzi ni tofauti. Sasa wewe unaleta mapenzi kwenye kazi.
Wewe usinigeuze mimi mtoto mdogo au mimi ni tahira nisiyejitambua wala kujua ninachokifanya. Ina maana macho yananidanganya na akili pia sina. Kwa ile ni kazi uliokuwa unaifanya pale. Hiyo ni kazi? Au ni kazi zetu sisi tunaziendesha kwa design hii? Hizi ni kazi zinazostahili kuendeshwa hivi? Kenny, usinipande kichwani.
Alafu sikiliza nikwambie. Wewe ni mtoto wa kike. Sihitaji uendelee kunipandishia sauti. Nimeshasemaje? Huna ushahidi wowote kwamba umeniona mimi nimefanya kitendo kibaya. Hata kama wewe ni mkubwa kwenye kazi, lakini huwezi ukanitawala kwenye maisha.
Mimi ni wa kike. Niendelee kuwa wa kike seriously? Mimi ni wa kike. Hata kama sisi ni wapenzi, lakini bado mimi nitabaki kuwa master kwako.
Kihangaiko aliamka asubuhi na matumaini, akifanya kazi kwa bidii kutafuta riziki. Alijenga nyumba, akanunua mapenzi kwa moyo, lakini moyoni mwake hakujua kuna maumivu yanakuja pole pole. Aliamini mkewe kwa moyo wote, akampa heshima mbele.
Mimi si mwenda wazimu, nina akili zangu timamu na ninachokiongea ninakijua na nina ushahidi nacho.
Unataka kunifanya nini?
Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole.
Kwa hiyo unataka kunifanya nini?
Kihangaiko analia moyoni, kisa cha mapenzi yaliyogeuka maumivu. Gharama, gharama. Kihangaiko analia kwa uchungu wa mapenzi. Gharama, gharama. Mke wake kate.